Tumsifu Yesu Kristu. Nakuletea tafakari hii ni mimi Shemasi Kihoo Mussa Wilibati wa shirika la Wakamiliani. Ndugu mtazamaji wa television Tumaini, Mama Kanisa leo hii siku ya Jumanne tunamkumbuka pia kumbukumbu ya Mtakatifu Karoli Borromeo, askofu. Alizaliwa mwaka 1538 huko Arona, Lombardy, Italia. Alikuwa msomi mzuri wa sheria za kanisa na za serikali. Alikuwa kardinali na katika maisha yake alikuwa askofu wa Milano. Alikuwa na uwezo mkubwa wa kuwatembelea waumini wake wote kwenye jimbo lake lote na kuweza kuwasaidia maisha ya kiroho waweze kukua vizuri. Aliweza kuwafundisha maadili mema. Alikufa tarehe 4 Novemba mwaka 1718. Ndugu zangu, ujumbe wa maandiko matakatifu siku ya leo unatuhimiza tuache kiburi. Tuache kiburi na majivuno. Popote pale unapokuwa katika kazi na sehemu mbalimbali, tufanye kazi kwa bidii, kwa unyenyekevu, tukitambua kwamba binadamu wote ni sawa na binadamu wote wameumbwa na Mungu. Na vile vile maandiko matakatifu yanatuhimiza vizuri zaidi na kutufundisha tuache kiburi, hasa kuyatumikia matakatifu, kukubali kumtumikia Yesu Kristo. Katika somo la kwanza tunaona jinsi gani Yesu Kristo mwenyewe hakujivuna, hakuona kule kuwa sawa na Mungu kama ni kitu cha kulingia, kama ni kitu cha kujivunia, kama ni kitu cha kutamba nacho. Ungekuwa mwanadamu kama mimi na wewe leo hii, tungetamba naye vipi? Halikadhalika yeye alikuwa mwana wa Mungu, lakini hakuona, alijinyenyekeza, akawa mtii, akakubali kufa msalabani. Kujishusha, ndugu zangu, kulimuinua Yesu. Akakubali kufa msalabani ili atukomboe. Tendo ambalo kwa Wayahudi kwao ilikuwa ni kulaaniwa, ilikuwa ni laana, lakini Yesu akakubali yote. Rejea haya tukiyasoma katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ile ya 3 aya ya 13. Vile vile ndugu zangu, Injili ya leo inatufundisha watu kupitia walioalikwa karamuni na Bwana aliyeandaa karamu nono, akaandaa vinono, akaandaa vitu vingi kwa ajili yao, lakini watu wakagoma walioalikwa. Walioalikwa wakagoma kwa sababu gani? Kwa sababu tu ya kiburi. Eti mimi kwa vile nimenunua ng'ombe wangu, mimi nimeoa juzi, ngoja nikaangalie shamba langu nililonunua. Wakaitelekeza karamu walioalikwa karamuni. Ndugu zangu, karamu ikajaa maskini, walala hoi na wengine wote walioalikwa. Ndugu zangu, wanaitwa kwenda kufaidi vinono vilivyoalikwa harusini, ambao hawakutarajia. Maana walikamatwa hata walikuwa wanapita njiani, waliokuwa wanatoka kokote, njooni karamuni, maana walioalikwa hawajaja. Na sisi ndugu zangu, tuwe makini katika maisha yetu tunayoishi. Nenda kazini, nenda mahali popote ulipokuwa, using'ang'anie. Tuache kuyang'ang'ania ulimwengu huu, tutafute zaidi utakatifu wa maisha ya mbinguni. Tukiacha kutafuta ya hapa duniani, tukayajali yale ya mbinguni, tutajiokoa nafsi zetu. Tusije tukang'ang'ania maisha hapa duniani na tamaa za hapa duniani na maisha tunayoona ya starehe na kila kitu, tutaikosa karamu tutakayoalikwa, tutaikosa karamu tunayoalikwa na Mungu katika ufalme wake. Tumsifu Yesu Kristo. Nimekuletea tafakari hii ni mimi Shemasi Kihoo Mussa Wilibati wa shirika la Wakamiliani.